Kwa hivyo tuangalie zoezi, vitambue viwakilishi katika sentensi zifuatazo, kisha ueleze ni za aina gani. Hicho humsaidia sana. Nyosha mkono. Naam, Irene. Kipi? Vizuri sana. Hicho ni kiwakilishi kionyeshi. Baa zangu ziliwafanya kuburudika. Naam. Zangu ni kiwakilishi kimilikishi. Vizuri sana. Cha, kipi kinachochekesha? Naam. Vizuri. Kipi kiwakilishi kiulizi. Da, ambaye ni mrefu atafaa kwa kazi hii. Naam. Ambaye ni kiwakilishi kirejeshi, na pia kuna mrefu. Mrefu ni kiwakilishi cha sifa. Kwa kutembelewa si mbali sana. Kwa kutembelewa si mbali sana, Wahusi. Kwa vizuri. A unganifu, vizuri, ni kiwakilishi cha a unganifu kuonyesha mahali. Litakalopandwa litayarishwe mapema. Naam. Litakalopandwa, vizuri. Ile li ni wakilishi ni cha lo ni horejeshi, si ndio? Na li ni cha nomino. Ga, mororo utafuma fulana vizuri. Naam. Na kuna nyingine mororo, kiwakilishi cha sifa, mororo. Vizuri si kiwakilishi. Sikiza, nimesema mororo utafuma fulana vizuri. Fulana vizuri, hicho ni kivumishi. Mororo hapa ndicho kiwakilishi cha sifa. Wao wataandika barua. Wao wataandika barua. Wao ni kiwakilishi cha nafsi. Wao. Zilinunuliwa juzi. Zilinunuliwa. Zi ni kiwakilishi cha ngeli. Vyenyewe vitaletwa. Vyenyewe ni kiwakilishi cha pekee.